Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Kama dawis, nimekuletea habari ambayo ina trend kinoma noma na kumake headline katika social networks mbalimbali, na hii inahusu wazazi wawili ama naweza nikasema baba wawili wa Omari ama Ommy Dimpoz na dhidi ya baba yake Diamond Platinumz, hapa anamaanisha Abduljuma. Na hii issue imekuwaje? Hii issue imekaa hivi. Katika gazeti la Risasi Mchanganyiko linaripoti kuwa katika mahojiano aliyofanya na baba Ommy Dimpoz aliyetoa taarifa juu ya mtoto wake kuendelea vizuri na kusisitiza hata kama mtoto wake hamsaidii kwa lolote maishani, lakini hawezi kumsema vibaya kama baba Diamond anavyofanyaga kwa mwanae. Unajua mimi ni mzazi wa tofauti sana. Siwezi kumlalamikia au kumsemea mabaya mwanangu kwenye vyombo vya habari kama anavyofanya baba Diamond. Ninachofanya huwa namwombea mwanangu awe na maisha mazuri, na pia kumwombea mabaya haiwezekani kwa sababu inaweza ikampotezea dira kwenye maisha yake na nitakuwa nimefaidika nini sasa. Namshauri baba Diamond au anamwombea mwanae mafanikio, aungane naye wawe kitu kimoja, afurahie mafanikio yake. Ipo siku Mungu atamrudishia kwake na atamsaidia, na sio kumzungumzia maneno ya kumlaani na kumlalamikia kila siku. Hivyo ndivyo alivyokuwa amesema baba ake na Ommy Dimpoz. Na akaendelea kusema hivi, aije mfano wangu mimi, kwa maana huwa simlazimishi mtoto anisaidie, bali huwa napambana na hali yangu kwa kufanya kazi kwa bidii, na ninampenda sana mwanangu Dimpoz na siwezi kumlaani au kumlaumu, maana ninavyompenda Omari ni kama baba yangu, kwa sababu nimempa jina la baba yangu.
Na kama hana la kuongea anyamaze, ni sawa na kumlaani baba yangu mwenyewe.
Kwa hivyo nitakuwa amzungumzie mwanae hata kama iliongea kuhusu Diamond si mtoto wangu, yeye anamuhusu nini?
Baada ya povu hilo zito, gazeti hilo lilimsaka babake Diamond na kumhoji kuhusu chochote kuhusu yeye wala watoto wangu, maana hawana faida yoyote kwangu kwa sasa.
Kuhusu Diamond sihitaji kumzungumzia kile kilichosema babake Ommy Dimpoz alivyomwaga povu hili kwamba dhidi ya babake Diamond Platinumz, namaanisha mzee Abdul dhidi ya babake Ommy Dimpoz katika vyombo vya habari.
Na hilo ndo povu la babake Diamond, kwamba babake Diamond anamzingua sana mtoto wake na kumsema vibaya katika vyombo vya habari.
Unajua babake Diamond alijibu nini?
Diamond Platinumz mwenyewe na watoto wake wengine, kwa sababu amesema hawamsaidii chochote na hajataka kuzungumza kuhusu wao.
Na babake Diamond alijibu vitu kwa kusema hivi, sitaki shobo, huyo baba Ommy Dimpoz mimi simfahamu.
Ila ikumbukwe
Tu mbali na wazazi hawa wawili kurushana maneno kupitia gazeti hilo hapo, na pia Diamond Platinumz na Ommy Dimpoz vivyo hivyo, na wako hivyo kwamba hawapatani. Manguli hawa wawili ukiweka sehemu moja ni kama simba na chui, au sio? I hope full utakuwa na mawazo yako juu ya wazee hawa wawili wanavyorushiana maneno, na pia katika kupitia Diamond Platinumz na Ommy Dimpoz utakuwa na mawazo yako juu ya watu hawa wawili. Basi usite kudondosha katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu ambacho, au sio? Na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hapo utakuwa umetisha na kunipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. Sidi uno mia mauchio, bye.